Leo tumetembea mji ya Murang'a, tumeenda huko Murang'a, kuna marafiki zangu wamenialika huko. Naomba tafadhali usikize maneno yetu moja mbili, na nimekutana na mandugu zetu hapa kwa shambani na watatuambia mengi. Kama uko kwa MIDSAN, please subscribe, share and like. Habari ndugu?
Mzuri sana.
Poa sana, ni mwega mno, ni mwega yeni.
Ndĩ mwega.
Nataka uongee moja mbili uzuri ya Murang'a na Murang'a ni nini so important, kama ni kupanda mmea gani ama mnafanyanga nini ama so many things. Aha.
Murang'a mambo mengi sana watu tunafanya, kuna maendeleo mengi, kuna ukulima kama wa mahindi. Tuseme karibu vyakula vyote huku Murang'a watu tunapanda.
Kama like what unaweza sema mnapanda kitunguu naiona sahii uko nayo na mahindi iko na ketepa
Mahindi, majani pia tunapanda huko Kanyanyaine.
kaya aina nne. So kuna kijiji ngapi hapo, kwa kijiji ngapi ukihesabu kwa Murang'a?
Kwa Murang'a kusema kweli vijiji ni vingi.
Aha, taja moja mbili tatu. Najua kijiji kuna moja, kijiji moja
Kuna Kangema, kuna Mugoiri,
Kangeme. Aha. Mire,
Kiriaine.
Kireine. Aha, tutajie mambo mawili ambaye inafanyikanga hapa sana.
Hapa Murang'a
Yes.
kama vile mimi najua, kama mimi sasa nakuanga kwa soko huko watu tunabeba beba, vijana wanapata kazi hapo.
Na venye maisha imekuwa ngumu na uko na watoto na mabibi ni mangapi?
Mimi niko na bibi moja na watoto wawili.
Very good. Ndugu yangu kwa majina?
Mimi naitwa Jaden.
Jaden. Aha.
Mimi si mtoto wa hapa Murang'a, lakini nafanyia kazi hapa Murang'a kwa sababu kwetu ni Rwanda.
Aha. Rwanda.
Rwanda.
Okay. Comment ça va?
Ça va bien, merci.
Ehe, wewe ni mtu wa Kagame, Paul Kagame.
I mean ni mtu kutoka Rwanda.
Paul Kagame ama mambo mawili ambayo umejua hapa ukiwa hapa ni muhimu sana.
President wetu anaitwa Paul Kagame. Mimi nimekuja hapa Murang'a
Aha.
2019.
Very good.
Nikafanya kazi zaidi ya hiyo miaka yote mpaka saa hii. Kazi nafanyanga Murang'a, nauzanga kahawa na hizi mangumu.
Na kahawa. Kahawa ile ya kukunya.
Kahawa hii ya kikunywa ya kikombe moja 50 na mandazi moja 10.
Unaonaje hiyo biashara ina expand ama inakuwaje?
Hiyo biashara si mbaya sana kulingana na kaunti zingine, juu kuna ndugu zangu wanafanya kazi town zingine, kaunti zingine, lakini kulingana na hapa uko na tofauti. Hapa first of all tuko na amani, tunauza kahawa bila shida yoyote.
Kabisa.
Tunaweza anza saa 8 mpaka saa 5 ama saa 6 za usiku. Hakuna mambo na kanjo, polisi hatushikwi, huku kuna amani. Ndio maana nimeishi hiyo miaka yote nikifanya kazi hapa.
Jina? Jina yako nikumbuke.
Jina yangu naitwa Jiden.
Jijien ni mkaaji wa hapa lakini yeye amezaliwa Rwanda na anafanya kazi ya KDF kungumu na kahawa.
Jiden.
Hebu nione ngumu na KDF anafanya. Amefanya hapa miaka mingi na amesifu hapa ni nchi ambayo iko na amani, ndugu zetu. Pia kuna ndugu yangu hapa amesema yeye anafanya kikazi, yeye anapeleka mamboga ama nini, anafanyanga kazi ya mkono.
Ya mkono
Mungu amrizishie. Pia yeye amesema hapa nimekaa miaka mingi na ako na bibi moja na ako na watoto analisha, amefanya hii kazi ya kubeba beba.
ya kubeba beba.
Mungu amridhishie, na pia tutakutana kwa hii mtandao MIDSAN tukirudi. Sisi tuko hapa tu, hatuko mbali. Mnaambia nini kuhusu Konase? Mnaambia nini kwa Mosava watu wangu?
Kwanza nashukuru na nasalimia watu wote watatutazama. So nashukuru tu Murang'a, Murang'a kuko sawa, tunauza vizuri, hakuna shida yoyote,
Na amani.
amani iko, tuko na freedom. So kazi bado yakawa ndio nauza na napata kitu ya kukula, supper, lunch pia napata ya kupea bibi, juu pia mimi niko na bibi na mtoto mmoja kwa hapa, so naweza kulipa rent na hiyo kazi na namshughulikia mambo zengine ndogo ndogo.
Ako hapa.
So mi nashukuru na nashukuru serikali hapa Murang'a Kwa sababu si tunafanya kazi bila shida yoyote.
Sawa. Exactly.
Nimewaambia kulingana na wengine wanafanya kazi pengine, unasikia wakikwambia wanashikwa hivi na hivi, lakini sisi huku tunafanya kazi bila shida yoyote, kwa amani.
Kwa amani. Thank you very much, my brother. Kisha ubebe hizi vitu.
Kosa kazi.
Kukosa kazi. Umekaa miaka ngapi hapa Murang'a?
20.
20. Hebu angalia kamera, salamia watu, ambia hivi. Sasa 20 years.
Ya.
20 years.
Ya.
Mama wako wapi na baba?
Nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Katuli.
Gathuri.
Ya.
Hapa uko wapi inaitwaje?
Mkuya.
Hapa ni Mkui, si ni Murang'a?
Murang'a.
Hebu tuambie maneno mbili ama kawimbo moja ambayo unafurahishianga watu. Unaonaje nikikuchukua nikikupeleka msikiti, nikupatie kakanzu, ushike shahada, ukule na sisi, unaonaje? Nikutoe hii maisha. Haki na kuvalisha vizuri na kupeleka msikiti, unaoga, unashika shahada, sema ashhadu
Asa.
Allah ilaha illallah.
Ala. Ya. Ya.
Kuna mambo mengine unafanyanga,
Eh.
unakunyanga gam,
Hapana.
unakunyanga ndom,
Hapana.
basi wewe umeshahidi. Sema Allahu Akbar.
Ah.
Twende, takupeleka msikiti, twende. Ama kuna mahali unataka kwenda?
Sindio.
Wapi?
Au.
Si ndio? Sikusikii umesema?
Eh?
Town wapi? Town hivi.
Hizi.
Unaenda kufanya nini town?
Kuuza hizi.
Hizi ni nini?
Cotton.
Tuonyeshe. Oh, cotton box.
Eh.
Ni pesa ngapi?
7 kwa kilo. 7 kwa kilo.
Shilingi 7.
Eh.
Yote itakuwa ngapi? Kuja ndugu, yote itakuwa ngapi?
Kama kilo.
Yote itakuwa pesa ngapi?
Kwani kilo ngapi?
Eh?
Hiyo tunauza kwa kilo ama?
Eh.
Kwani hizo vitu ni kilo ngapi?
Kama kilo.
Kama 10.
Shilingi 10 ndio itakuwa
Eh? Hapana.
Kwa hivyo itakuwa 7.
Eh.
70 shilling.
Eh.
I will give you, twende kwa msikiti, uoge, usikize na hii mambo uache, ubarikiwe Mungu, maneno yako itakuwa mzuri. Hebu mweleze ndugu, mimi ni mgeni kwa mji,
Chenye anasema ni mgeni.
Eh?
Ni mgeni huyu.
Eh.
Sasa nakwambia mwende na yeye msikitini akuvalishe na hiyo 7 itakupe maisha ibadilike.
Eh.
Unaonaje?
Yeye ndio atakupea hiyo doo,
mimi ndo nakupea hiyo do.
Ah ah.
Yeye ndiye atakupea, si mimi, ni yeye.
Ah ah.
Hauamini kwa nini?
Pia hii hata utauza
Ama pia hiyo utaenda
na hii bado ni yako, unajiwekea kando, wewe ndio utajuzia,
hii nayo unajiwekea kando, na mimi nakupatia pesa.
na bado yeye atakupea ile pesa yako ya leo yenye ungepata kutoka hiyo.
George, George, sikulazimishi.
Ye.
Sio lazima.
Gotire dagori, wallahi gotire dagori.
Eh.
kama hutaki ni hivi.
Twende kwa misikiti nikuogeshe, uvae nguo mzuri, kae na mandugu yako Waislamu. Umeona kina mama Manjeri, huyo mama ako na duka pale ni Muislamu.
Ah. Ah. Ah.
Tunakumbuka nane ameanza hii misikiti imejengwa 1900. 1900 wewe umezaliwa?
Hapana.
Ni kweli hujazaliwa? Haki.
Ah, sijui.
Sasa kuna mzee alikuwa anaitwa Abedi. Unamjua huyo? Umesikia mzee? Mzee Abedi alianza hii maneno akakuwa Muislamu. Hebu kata hiyo kamera, kata.